Hello, habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Ana leo tutaangalia faida za tango mwilini. Basi kati ya matunda ambayo pia hayana ladha, tuseme hayana sukari, ni baadhi ya matunda pia ambayo yasiyopendwa sana. Lakini pia hili tunda la tango limekuwa na faida nyingi nyingi mwilini ambazo nitakuorodheshea hapo. Na kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Leo nitafundisha faida za kutumia tango mwilini. Mara nyingi tumekuwa tukishauriwa tutumie tango, tango, tango. Je, tango linasaidia nini mwilini? Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufahamu kwamba tango ni chanzo kizuri cha vitamini B mwilini. Bahati nzuri kwenye video ambazo zimepita kwenye chaneli yetu tumeshaongelea faida za vitamini B mwilini na dalili za upungufu wa vitamini B mwilini na vyakula ambavyo vinazalisha vitamini B mwilini ikiwemo tango ni chakula namba moja. Lakini faida ya pili ya matumizi ya tango basi ni majimaji ya tango huwa yanasaidia kuondoa sumu mwilini. Mara nyingi tumekuwa tukisema tango linasaidia kama unafanya detoxification, unaondoa sumu mwilini, basi tumia tango. Ni kwa nini tango? Kwa sababu tango inaondoa sumu mwilini. Tango inafanya detoxification moja kwa moja. Lakini pia kwa wale ambao kwa sisi ambao ni walevi, basi huwa inaondoa hangover moja kwa moja. Kwa hiyo kama umeweza kulewa, basi ukatafuna vipande kadhaa vya tango, basi itakuwa vizuri kabla ya kwenda kulala, kwa sababu itaondoa ile hangover. Lakini pia faida nyingine, inasaidia kuondoa harufu mbaya kinywani. Kwa wale watu ambao wamekuwa na harufu mbaya kinywani, unakuta mdomo mtu anatema cheche. Kwa hiyo kama mdomoni unatema cheche, una harufu mbaya mdomoni, basi tumia tango. Utatafuta tango, utatafuna na itakuondolea hiyo changamoto ya harufu mbaya kinywani. Lakini pia ni nzuri kwa sababu huwa inaondoa mafuta mabaya mdomo, mafuta mabaya mwilini ambayo tunasema bad cholesterol na kwenye ile mishipa moja kwa moja. Kwa hiyo kama inafanya hivyo moja kwa moja, ni tiba nzuri ambayo inapunguza changamoto ya pressure ambayo tunasema low blood pressure na high blood pressure. Kwa hiyo tumia tango kama una pressure ya kushuka na pressure ya kupanda. Kwa nini? Kwa sababu huondoa mafuta mabaya mwilini. Lakini pia faida nyingine ambayo utaipata kwa kutumia tango, basi huwa inasaidia wale wenye changamoto za kisukari. Kwa sababu nini changamoto za kisukari? Kwa sababu huwa inaongeza ile insulin ambayo inasaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Kwa hiyo kama una sukari, basi tumia tango, kwa sababu lenyewe tango halina sukari moja kwa moja. Kwa hiyo kama halina sukari, ni njia mojawapo pia ya kudhibiti sukari mwilini. Lakini pia inapunguza na kupambana na changamoto zinazohusiana na kansa mbalimbali kama kansa matiti, kansa ya mfuko wa kizazi, kansa ya tezi dume na kansa ya mayai ya kike ambayo tunasema ovarian cancer. Kwa hiyo kama una kansa, basi tumia tango, utakuwa unakula tango at least mara tatu kwa siku, au unaweza ukaroweka kwenye maji ukanywa ile asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia tufahamu kansa, mara nyingi tango linakuwa na faida hizo kwa sababu lina vitamini A, B1, B6, C na D, folate, calcium, magnesium na potassium. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi inakuwa na faida hizo. Lakini pia tango isaidia moyo, yale mapigo ya moyo kwenda mbio. Kuna wale watu ambao unasikia moyo unadunda, unaenda mbio, basi tumia tango, litaweza kukusaidia kwa sababu lina potassium, itakusaidia nzuri kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia tango ikichanganywa na karoti pamoja na tangawizi huwa ni nzuri kwa sababu inatumika kutibu baridi yabisi, uric acid na gauti moja kwa moja. Kwenye video ambazo zimepita tumeshaongelea faida za karoti, faida za tangawizi. Lakini pia zina kamba kamba tango ambayo tunasema ni fiber foods, Ambazo zinasaidia katika kuondoa sumu mwilini, lakini pia na kuimarisha mfumo wako wa mmeng'enyaji wa chakula. Faida nyingine ambayo ipo hapa basi huwa inasaidia kupunguza ule msongo wa mawazo kwa sababu ina vitamini B ambayo huwa inasaidia moja kwa moja kusaidia katika utendaji kazi, inasaidia wewe kama una changamoto ya stress, kwa sababu vitamini B huwa inasaidia kuboresha utendaji kazi wa mishipa yako, kwa hiyo inaondoa changamoto ya stress. Lakini pia ni nzuri kwa watu wenye vidonda vya tumbo na watu wenye acid reflux. Au ukitumia tango basi ni njia mojawapo ya kupunguza maumivu ya vidonda vya tumbo na acid reflux. Lakini mwisho, kwa sababu inazalisha energy, basi kama una changamoto ya nguvu za kiume unaweza ukaitumia tango ikakusaidia kuondokana na hiyo changamoto. Nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu ya JWS Herbal Clinic, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Hapo chini tuambie ni faida gani nyingine ya tango ambayo umeipata baada ya kutumia tango kwa muda mrefu.